Now, kuna jambo ambalo ningependa pia Wakenya kabisa msimame na muongee, na mheshimiwa hapa MCA amesema maneno ya elimu ya Kenya saizi, basic education. Hii mambo ya CBC, ukiangalia CBC, mimi mwenyewe sielewi CBC. I don't know. Na nimeuliza walimu hawaelewi CBC, mzazi haelewi CBC, ministry haelewi CBC, hata ukiona president haelewi, maana ameweka task force waangalie mambo ya CBC. We are wasting the future of our children. Na hii inakaa ni watu walikaa mahali wakapanga njama, maana elimu ndio ina equalize mambo. Mimi bila elimu singekuwa nimesimama hapa. Ni elimu inakuinua, mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, mnakuja kukutana mahali kwa sababu ya nini? Ya elimu. Utakuwaje na education system ambayo haijulikani mahali popote? Hata sio wengine walifanya mtihani, results zikatolewa, hata hakuna mtu anajua kama zilikuwa released. Ilikuwa ya class 6 ama class gani? Ilitolewa, hakuna mtu anajua. Hatunaambia tu below expectation, exceeding expectation, sijui apate. Sasa kila mtu amepita, hakuna mwenye ameanguka. Sasa watoto wanaenda shule kwenda kucheza tu, maana hakuna mtihani, hakuna nini. Hii kitu inafanyika wapi dunia hii? Watu hawache mchezo. We need to get very serious. Hata wakati wanasema basic education is free, at elimu ya msingi kuanzia class 1 mpaka form 4 wanasema ni free. Mpaka saa hizi hakuna capitation. Hakuna pesa imekuja kwa shule. Watoto wa day school wako nyumbani hawajalipia fare 22,000 na haijalipwa. So tukisema kwamba elimu ni bure, watu wetu wacha tu kwamba elimu ni bila malipo. Hapana sema kwamba elimu bila malipo, unalipa 22,000 kila mtoto, alafu nakubali mwalimu head teacher anaongeza pesa shilingi 10,000, 15,000 ati ni ya lunch. Hiyo pesa ya lunch inafanya mtoto atumie 22,000. Na tunakaa tu ni kama nchi ambayo is not governed by law. D hiyo hana habari, A hiyo hana habari, Director Education hana habari, na mtoto amefukuzwa nyumbani kwa sababu serikali imeleta pesa, lakini mwalimu ameongeza yake 10,000. Na hiyo 10,000 wasema ni ya chakula, ni mahindi tu na maharagwe. Sio cha chakula ya maana, unapata tu maharagwe kidogo na mahindi mingi. Na mara nyingi unaona mwenye anauza hiyo mahindi gunia moja shilingi 10,000, tena unapata mwenye ana supply ni principal tena. Sasa mkilipa fees anakata ile kwanza ya lunch kwanza, ndio aweke mambo ya nini? Mambo ya fees. We have wasted the future of our children. Najua saa hizi mtoto ako nyumbani, yule anatakana kuwa rais wa Kenya maybe 2042 or 2050, amefukuzwa nyumbani kwa sababu hajatoa pesa ya lunch. As a country lazima tuangalie wale watu ambao wako chini, tuone wanakaa namna gani.